Ni Chazi Fabian, tupelekane viwanjani bana. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea pale AFCON, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeendelea ni pamoja na kauli aliyoitoa Mbwana Ali Samatta mara tu baada ya kukamilika kwa mchezo ama kutamatika kwa mchezo kati ya Uganda dhidi ya Tanzania, mchezo ambao ulikuwa unapigwa pale nchini Morocco kwenye mashindano haya ya AFCON. Kauli ambayo Mbwana Ali Samatta aliizungumza baada ya kuulizwa anaiona wapi nafasi yake tena ya kuipambania Stars kwenye michuano inayofuata ya AFCON, ukiachana na hii ambayo itamalizika kule Morocco, lakini itakayofuata ni michuano ambayo pia itahusisha ama waandaaji wakubwa watakuwa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, nikimaanisha ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Kauli ya Mbwana Ali Samatta kidogo imeleta maoni mseto sana mtandaoni, wengine wakiungana nayo, wengine wakijaribu kuipinga kwa sababu ya uzoefu ambao alionao, wakihitaji tena aendelee kuihudumia Stars, lakini kutoa experience kwa vijana wadogo ambao bado wanachipukia na wanahitaji kuona njia wakubwa wanapita wapi, kwa mfano akina Kevin John na wengine ambao wako pale Stars. Lakini ni nukuu tu kauli ambayo amezungumza Mbwana Ali Samatta baada ya kuuliza swali hilo, akajibu kwamba sidhani kama nitaweza kutumikia AFCON ijayo 2027, kwa maana sijaona kama nitakuwa na nguvu hiyo kama nilivyoshiriki kikamilifu mwaka 2019 na 2023, hata kama mwalimu atakuwa ananihitaji. Si umeona hata jana nimeanzia benchi. Nadhani ni muda wa vijana sasa wachukue timu na kulibeba taifa. Mwisho wa kunukuu. Ni kauli ya Mbwana Ali Samatta hiyo ambayo ameizungumza na kusema kwamba pengine ni muda wa vijana kuonyesha nguvu tena. Kwa yeye anaonekana kama amefikia umri ambao taji kupumzika katika majukumu ya timu yake ya taifa. Ana miaka 33, aliyezaliwa mwaka 1992 tarehe ya 23 ya mwezi wa 12 Mbagala jijini Dar es Salaam. Kwao ni miongoni mwa wachezaji ambao Tanzania ilijivunia kutokana na kila ambacho alikitoa, lakini namna ambavyo aliwakilisha kwenye mataifa mbalimbali akicheza. Alianza kuchipua tu ama kuchipuka akiwa na Africa Lyon ya hapa hapa jijini Dar es Salaam, baadaye akaenda pale Simba Sport Club na kuelekea zake TP Mazembe, ndipo ikaanza safari ya kutoka zaidi akielekea Genk, lakini baadaye akaelekea timu ya Aston Villa na timu zingine ambazo amewahi kuzitumikia ikiwemo pia PAOK na timu zingine pia. Bwana Samatta kwa sasa kama umri umemtupa mkono kwa upande wake anavyoona, lakini namna ambavyo utekelezaji wa majukumu yake akiwa uwanjani kama umepungua hivi. Je, maoni yako ni yapi hasa? Samatta endelee kusalia kwenye kikosi cha Stars kama mtu wa kugawa experience kwa wengine, ama ni muda wa kupumzika kuwapisha vijana ambao ni damu changa kwa ajili ya kulitetea taifa la Tanzania hasa kwenye soka ama kwenye timu ya taifa? Niambie kwenye comment.